Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 19, lesson 19. Na somo la 19 linatokana na somo la 10 ambalo tutaangalia vipengele vilivyokuwa katika hilo somo la 10 na tunavibadilisha vipi kupata kile kitu ambacho tutakiona katika somo la 19. Na hapa kuna haya maneno refer to lesson 10. Refer to lesson 10 inamaanisha rejea somo la 10. Rejea somo la 10 ambayo inamaanisha utakapoenda kwenye somo la 10 utakuta vitu vingi zaidi vya kukusaidia kuboresha kile utakachokuwa umejifunza katika somo hili. Ila tuanze moja kwa moja na sentensi ya kwanza tulionayo ili tuone kile tutakachojifunza katika somo hili. Sentensi ya kwanza inasema I am sick au I am sick. I am sick inamaanisha ninaumwa. Kwa hiyo hapa tutaangalia namna ya kutoka I am kwenda kwenye they are, you are, we are, he is, she is na it is na maana yake. Lakini pia tutaona namna ya kuvitumia hivyo vipengele kwa upande wa kuuliza maswali na kadhalika. Lakini tuanze moja kwa moja tuone sasa kile tunachotakiwa kipata kupitia somo hili ambacho ni hiki hapa. I am sick inamaanisha ninaumwa. Kwa hiyo mahali pote ambapo I am inakaa, mahali hapo inaweza ikaja they are, you are, we are, he is, she is, it is. Kwa hiyo I am utaikumbuka na you are utaikumbuka. Kwa hiyo haya maneno mawili yanafanana kimatumizi na haya mengine ambayo nimesema they are, he is, she is, it is. Alafu yatawakilisha watu tofauti pamoja na majina ya watu na vitu. Kwa mfano I am sick tayari unajua ni ninaumwa, lakini they are happy. They are happy inamaanisha wana furaha, wana furaha au wanafurahi. They kwa sababu inamaanisha wao, lakini haitakuwa they am, itakuwa they are. Kwa hiyo am inatoka inaenda are unapoweka they. Kwa they are happy, wana furaha. Ambapo hapa they kwa sababu ni inawakilisha watu wengi, ungeweza kusema kwa mfano teachers are happy, walimu wana furaha. Students are happy, wanafunzi wana furaha na kadhalika. Hapa you are busy. You are busy inamaanisha wewe uko busy, au wewe umetingwa, au wewe una kazi nyingi, au wewe una shughuli nyingi. You are busy. You are busy. Ambapo sasa hapa kwenye you are busy unaweza ukatoa sasa ikawa labda they are busy, I am busy na kadhalika, ili ilete sasa tofauti ya maana kulingana na kile utakachokuwa unahitaji ukisema katika sentence husika. Number 4, we are sorry. We are sorry inamaanisha tunasikitika. We are sorry, tunasikitika au samahani au pole. We are sorry, lakini hiyo pole itakuwa inatokana na sisi, we are sorry, ambapo utakumbuka kwamba hapa we are sorry unaweza ukaibadilisha ikawa I am sorry, ninasikitika. You are sorry, unasikitika. They are sorry, wanasikitika na kadhalika. Lakini pia kitu kingine tunaweza tukakiona kupitia hapa namba 5, he is ready. He is ready. He is ready inamaanisha yuko tayari, lakini aliyeko tayari ni wa kiume. He is ready, yuko tayari. Angekuwa wa kike tungesema she is ready, yuko tayari, wa kike. Lakini pia unaweza kusema we are ready, tuko tayari. They are ready, wako tayari. Kwa hiyo ni kucheza tu hapa ilipo he is kwenda we are, they are, you are, I am. Kitu kingine ni hapa namba sita, she is tired. She's tired. She's tired inamaanisha amechoka. She's tired, amechoka. Ambapo pia ongeza kusema he is tired, amechoka. They are tired, wamechoka na kadhalika. Kwa hiyo suala la msingi ni mazoezi yako binafsi na maneno mengine ambayo yanaendana na haya utayakuta katika lesson 10, somo la 10. Number 7, it is ready. It is ready, iko tayari, kiko tayari, liko tayari, yuko tayari kama atakuwa ni mnyama. It is ready. It is ready, iko tayari.
Kwa hiyo they are ready, utakumbuka wako tayari na kadhalika. Kwa hiyo swala la msingi ni mazoezi yako binafsi, ili hivi vitu vyote uviweke kichwani utakapokutana navyo mahali popote, usianze kubabaika utakapokutana na we are, they are, I am na kadhalika. Twende katika kipengele kinachofuata hapa chini, ambacho sasa hiki kipengele ni upande wa kuuliza maswali. Tulikuwa tumezoea maswali ambayo ni are you, are you. Kwa mfano hapa ingekuwa are you serious, ambayo inamaanisha uko serious au unamaanisha. Lakini unaona kwamba ile are you, you ingekaa hapa, kwa hiyo are inakuja hapa kwa sababu they inaenda na are kama utakumbuka. Kwa hiyo ilikuwa ni mabadiliko tu ya mpangilio kwamba you are serious sio swali, inamaanisha you are serious unamaanisha au uko serious. Inapokuja swali are inatangulia, you inafuata. Kwa hiyo kwa sababu they are serious inamaanisha wako serious, are inatangulia, they inafuata unapouliza swali, alafu kumwisho unaishia na alama ya kuuliza. Kwa hiyo are they serious? Are they serious? Wanamaanisha au je wanamaanisha au je wako serious, kama inavyosema kwa Kiswahili bila kutafsiri neno serious. Kwa majibu yake yanakuwa vile vile yes na no, japo itabadilika baada kwa yes they are, yes you are, no you are not, yes I am, no I am not. Ingekuwa are you serious, majibu yangekuwa yes I am serious, no I am not serious. Lakini kwa they majibu yake yatabeba they ile ile, kwa sababu ni sana kusema kwa Kiswahili wako serious, ndio wako serious. Lakini unaposema uko serious utasema ndio niko serious au hapana siko serious. Kwa hiyo are they serious? Yes they are serious. Yes they are serious, ambayo inamaanisha ndio wako serious au ndio wanamaanisha. No they are not serious. Hapana hawako serious. Kwa utakumbuka I am ilikuwa inaenda na not. I am not. Are you serious? Yes, I am serious. No, I am not serious. Kwa hiyo pale ambapo ilikuwa inakaa I am, ambapo ndio imekaa they are not, itakaa pale pale ambapo ilikuwa inakaa ikifuatana na I am. Kwa hiyo they are not, they are not serious. Ingekuwa ni he, he is not serious. She, she is not serious. You, you are not serious. Kwa hiyo ni hapa tu haya maneno mawili yanakaa nafasi ya you are au I am, alafu yanabadilisha maana tu kutoka kwenye siko kwenda kwenye hawako. Twende kipengele kinachofuata ambacho ni namba 9, nacho ni swali pia ambalo ni hili hapa namba 9. Is he sad? Is he sad inamaanisha ana huzuni. Is he sad? Ana huzuni. Majibu ni yes, he is sad. Ndiyo, ana huzuni. Yes, he is sad. Ana huzuni. Hapo utakumbuka are you sad? Una huzuni? Yes, I am sad. No, I am not sad. Lakini kwa he inaenda na is, kwa hiyo ndio sababu unaona is imetangulia badala ya are. Is he sad? Yes, he is sad. No, he is not sad. No, he is not sad. Hapana, hana huzuni. Hapana, hana huzuni. Ambapo kitu cha kuzingatia kama ambapo kwenye they nilikuwa nimekutolea mfano wa teachers, kwa hiyo pale hata pale kwenye are they serious ungeweza kusema are teachers serious, are people serious na kadhalika. Kwa hiyo hii pia unaweza kuweka jina la mtu. Kwa mfano, is John sad? Is John sad? John ana huzuni? Yes, he is sad. Ndiyo, ana huzuni. Kwa hiyo hii hapa hii ingewakilisha tu John kwa sababu John ni wa kiume. Lakini angekuwa wa kike tungesema is she sad? Ana huzuni wa kike, ambapo ongeza kusema labda is Mariam sad? Mariam ana huzuni? Yes, she is sad. No, she is not sad. Twende mfano namba 10 ambao na wenyewe pia ni huko katika mfumo wa swali namba 10, ambapo utakumbuka kuna I am. Kwa hiyo kwenye I am unapotaka kuuliza swali kwa kujiulizia wewe mwenyewe, hii hapa am itatangulia itafuatiwa na I. Am I sick? Am I sick? Au am I sick? Am I sick? Am I sick? Inamaanisha je, ninaumwa? Au je, mimi ninaumwa? Kwa mfano labda inaweza kutokea mahali ambapo unataka umuulize mtu akuthibitishie kama unaumwa au hauumwi. Labda anakuambia usije, usije, hatutaki wagonjwa. Afu ukauliza je, ninaumwa? Au je, mimi ninaumwa? Am I sick? Am I sick?
Unaweza ukajibiwa yes, you are sick, ndiyo unaumwa. Yes, you are sick. No, you are not sick, hapana, hauumwi. Am I sick? Yes, you are sick. No, you are not sick. Ambapo hapa am I inaweza kuja is he, are you, are they, are we na kadhalika. Kwa mfano, are we sick? Tunaumwa. Yes, we are sick. No, we are not sick. Kama tutajijibia sisi wenyewe ndio tunaumwa au hapana hatuumwi. Lakini kama anatujibia mtu mwingine atatuambia yes, you are sick, ndio mnaumwa. No, you are not sick, hapana hamuumwi. Tumalizie na hivi vipengele viwili ambavyo ni 11 na 12, 11 and 12. 11. She is so hungry. She is so hungry. Utakumbuka I am so hungry inamaanisha nina njaa sana. Kwa hiyo vile vile tu utatoa I am, utaweka she is ambayo itakuwa ana njaa sana wa kike. She is so hungry, ambapo she unaweza ukatoa ukaweka majina. Kwa mfano ukasema tu hata my friend is so hungry, rafiki yangu ana njaa sana. Labda ukasema Janet is so hungry, Janet ana njaa sana. Lakini pia unaweza katika sentence namba 12, number 12, are they very tired? Are they very tired? Je, wamechoka sana? Au wamechoka sana, are they very tired? Ambapo they unaweza ukatoa ukaweka watu. Kwa mfano, are people very tired? Watu wamechoka sana. Lakini unaona hapa kuna very inatumika vile vile kama ambavyo ilikuwa inatumika kwenye I am na you are. Are you very tired? Umechoka sana? Yes, I'm very tired. No, I am not very tired. She's so hungry. Ambapo ukitaka kuuliza swali itakuwa is she so hungry? Is she so hungry? Ana njaa sana? Yes, she is so hungry. No, she is not so hungry. Janet ana njaa sana. Is Janet so hungry? Yes, Janet is so hungry. No, Janet is not so hungry. Au yes, Janet, yes, she is so hungry. Au no, she is not so hungry. Kwa sababu unajua Janet ni jina la kike, kwa hiyo kwenye jibu unaweza usirudie Janet ukasema she. Kama ambavyo jina la kiume utaachana na hilo jina la kiume, kwenye jibu utasema he. Baada ya kuona hivi vipengele vyote, nadhani angalau utakuwa umepata mwanga wa vile ambavyo somo la 10 unaweza ukalitumia kwa upana zaidi kupitia ongezeko la we, they, he, she na it kutoka kwenye I na you peke yake ambazo tuliziona katika somo la 10. Sasa nataka nifanye marudio ya kusoma tu hizi sentensi zote kwa Kiingereza, alafu uone kama umepata kile ambacho nilikuwa nakisema kwa usahihi au kwa uhakika. Tuanze. Number 1, I am sick. Number 2, they are happy. 3, you are busy. 4, we are sorry. 5, he is ready. 6, she is tired. 7, it is ready. 8, are they serious? Majibu, yes, they are serious. No, they are not serious. Number 9, is he sad? Majibu au answers, yes, he is sad. No, he is not sad. 10, am I sick? Answers, yes, you are sick. No, you are not sick. 11, she is so hungry. 12, are they very tired?